Ni kipi ambacho kimebadilika zaidi kwa kipindi hiki Benchikha ambacho yupo ndani ya Simba? Umeona kuna mabadiliko makubwa sana ama anaingiza taratibu taratibu mbinu zake na mifumo yake kwa wachezaji?
Sijaona mabadiliko yoyote ya kiuchezaji kwenye hii timu ya Benchikha. Kitu ambacho nimekiona ni reaction ya wachezaji.
Yeah.
Wachezaji kujituma, kuheshimu jezi ya klabu yao. Unaona kabisa wachezaji wana fight kwa ajili ya kala yao ya klabu yao. Hicho ndio kitu ambacho nakiona, lakini kusema kwamba setup ya timu imekaa vizuri bado, na nafikiri ndio maana licha kwamba timu imepata ushindi, lakini Benchikha bado ni kama hajaridhishwa.
Yeah.
Kuna baadhi ya combination inawezekana za uchezaji anataka kuziona, lakini hazionekaniki, na hususan timu kwenda mbele kunaonekana bado hakuna relationship nzuri baina ya mchezaji na mchezaji, uelewano.
Yeah.
Mpira ukienda mbele unapotea kwa haraka sana, hakuna zile combination ambazo unataka kuziona kwa timu kama ya Simba, na ndio maana kocha wao anapiga sana makelele.
Yeah.
Jana tulikuwa tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kufanya. Timu ilikuwa kwenye muundo wa 4-4-2 fulani hivi.
Yeah.
Wakiwa na mpira unamkuta Chilunda anarudi katikati ya uwanja kuja kusaidia mpira kwenda mbele, lakini bado Chilunda mipira mingi sana ikawa inapotea kwake, haifiki mbele.
Ndio.
Kuna muda ulikuwa unamuona Kanuta alikuwa anapewa role ya kufanya forward run, lakini kila akifanya forward run zinakuwa hazina madhara kwa mpinzani. Kuna muda alipiga ile shoot moja na goalkeeper wa JKU aliipanjua. Nafikiri ile ndio moment pekee ambayo alikuwa anasema sasa hapa Kanute amefanya kile ambacho mwalimu amemwelekeza. Mbali na hapo huoni tena kitu ambacho labda amekifanikisha ambacho ametoka nacho kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo naamini bado moja ya kitu ambacho kinamsumbua sana Benchikha ndani ya Simba ni kuona combination plays na zinafanya kazi kwenye kiwanja cha mashindano. Bado muelewano baina ya mchezaji na mchezaji havionekani pale. Mipira inapotea mingi sana, na haswa timu ikienda kule mbele hakuna ule muelewano ambao tunataka kuona kwa club kama ya Simba.
Yeah.
Tunaweza tukachukulia labda mfano kama wa Azam hivi sasa wakienda mbele jinsi ambavyo wanafanya. Unaweza kuona kuna mwelewano mkubwa sana labda wa Kipre pamoja na Nado, wanatengenezeana sana magoli, ama Prince pamoja na Faisal. Yani kuna combination zile ambazo unaziona wakiwa na mpira wachezaji wa mbele wanaelewana, mpira unakaa kule. Kama wachezaji wa mbele hawaelewani na mpira ukienda tu unapotea kwa haraka, inakuwa ngumu kuweza kutengeneza magoli. Na ndio maana kwa siku za hivi karibuni ukiangalia magoli ambayo anayapata Simba ni either timu pinzani ikosee kiulinzi, kama hivyo jana magoli mawili yametokana na wachezaji wenyewe wa JKU kujifunga, ama itokee tu goli la mchezaji mwenyewe binafsi kama lile goli ambalo amefunga Phiri jana. Ni goli la mchezaji binafsi, na pale walo combine ni
Miquissone.
Luis, yeah.
Miquissone pamoja na Phiri wenyewe. Yani ni ule uwezo wa mchezaji binafsi, lakini hakuna zile combinations za kiuchezaji kule mbele. Mipira inapotea sana. Kwa hiyo nafikiri hichi ni kitu ambacho bado Benchikha kitakuwa kinamuumiza sana kichwa. Jana tena amebadilisha setup ya 4-4-2, lakini bado kuwa kunaonekana kuna kitu kikubwa sana kinapelea. Kwa hiyo reaction ameipata, lakini bado combination play kwenda mbele bado timu haipo vizuri.
Sports Arena.